Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji popote pale ulipo duniani, kwa majina naitwa Haruna Mustafa Mbese. Ni kaimu mwenyekiti wa taasisi yako pendwa ya Ashabul Kahfi Islamic Center iliyopo Yombo Vituka, Temeke, Dar es Salaam. Kwa siku ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2021, katika muda huu wa jioni nitaka nijumuike nanyi ndugu watazamaji katika swala zima la kuzungumzia swala la Qur'ani na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika nukta ya mashindano ya Qur'ani. Walioko jirani yangu hapa kushotoni kwangu kuna katibu mtendaji mkuu wa taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center, kwa jina lake maarufu anaitwa Azhar Hussein Kashakara, na aliyoko kuliani kwangu ni kijana wetu pendwa Hafidhul Quran, kwa jina lake maarufu anaitwa Ramadhan Hussein Babu. Mabu ni jina maarufu sana na ni Hafidhul Quran, walillahi alhamdu, tayari kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi. Kwa hiyo kwa pamoja tunataka kuelezea swala zima la mashindano ya Qur'ani ambayo yanaandaliwa na taasisi pendwa ya Ashabul Kahfi Islamic Center kwa mwaka wa 6 sasa. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani na kwa ubora wa mwezi wa Ramadhani na kwa unyeti wa kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kushuka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nasi kama taasisi miongoni mwa taasisi zilizopo katika nchi yetu ya Tanzania tumeona tuungane na taasisi nyinginezo katika kuadhimisha kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kwa kufanya mashindano ya 6 ya kuhifadhisha kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala ambayo nimesema awali itakuwa ni tarehe 24 siku ya Jumamosi katika viwanja vya Argentina ambayo vinapatikana katika wilaya yetu hii ya Temeke katika eneo letu la Yombo Vituka. Tumefanya hivyo kuunga mkono jitihada za vijana ambao wanajituma katika kukihifadhi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, na tukaona hamna namna nyingine ni kuzidi kuinua vipaji vyao, kuzidi kuinua hamasa ya kuhifadhi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, ili jamii ya Kiislamu iweze kutambua nafasi ya kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala katika maisha yao. Miongoni mwa sababu, miongoni mwa malengo, miongoni mwa mikakati, miongoni mwa mbinu za kufanya wa kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kitambulike katika kizazi hiki, katika jamii yetu ya leo, jamii ya Kitanzania, ni kuandaa mashindano makubwa ili watu waje waone namna gani kitabu kinavyohifadhiwa, lakini namna gani kinavyosomwa kwa uhodari mkubwa, kwa sauti nzuri, kwa namna ambayo kila mmoja anaposikiliza matamshi, misomo, basi moyo wake unaridhika na unakuwa ni wenye kufurahia kukisikiliza kitabu hicho. Kwa hiyo inakuwa ni hamasa kwa jamii ambayo inaona kwamba mtoto wa fulani kasoma, kafanya vizuri, basi na mimi wa kwangu nitatamani kabisa na yeye afanye vizuri kama alivyofanya mtoto wa fulani. Ndio maana matamasha haya, vikao kama hivi, mashindano kama haya yanakuwa yanaandaliwa na taasisi tofauti. Lengo kubwa ni hilo, kukienzi kitabu cha Allah, kupata radhi za Allah, lakini kuinua vipaji, lakini kitabu cha Allah kutambulika kokote kule, yani iwe ndani ya mtaa, iwe ndani ya kata, iwe ndani ya wilaya, mkoa, mpaka taifa, mpaka dunia nzima. Hayo ni malengo makuu ambayo miongoni mwa hayo ambayo na sisi tunayaandaa kama Ashabul Kahfi Islamic Center. Tutakuwa na viongozi wengi katika mashindano yetu, na alhamdulillah tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa neema zake, tayari asilimia kubwa ameconfirm kwamba watu hao watahudhuria na tutakuwa nao, na miongoni mwa hao ni mgeni wetu rasmi, waziri pendwa kabisa Mheshimiwa Suleiman Jafo. Tutakuwa naye katika mashindano yetu, naye pia atakuwa ndiye msemaji Katika kulizungumzia swala zima la mashindano ya Qur'ani kwa upande wa viongozi wa kiserikali, lakini pia tuna viongozi wengine. Tumemwalika mkuu wa mkoa, tunatarajia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala atajumuika nasi, lakini tumewalika viongozi wa dini wengi akiwemo Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal Kishki, lakini pia barua ipo mezani kwa mufti wetu wa Tanzania Chief Abubakar Zubair ibn Ali, naye pia ni miongoni mwa watu ambao tumewapelekea barua zetu na tunatumaini inshallah tutakuwa nao pamoja, lakini bila kumsahau Sheikh wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tunaomba nyote mnayetusikiliza hapa, nyote mnayetusikiliza hapa na mnayetutazama, basi muweze kuhudhuria katika haya mashindano, mashindano ambayo yameandaliwa na taasisi yenu pendwa kabisa, taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Karibuni sana, karibuni sana, tujumuike ili tuweze kuvuna thawabu nyingi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyosema kauli mbiu yetu, shikamana na Qur'ani uweze kupata utukufu duniani na akhera.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Pia atakuwepo kijana ambaye sasa hivi ana trend sana katika mitandao ya kijamii na kijana maarufu, na kijana huyu si mwingine ni kijana pendwa kabisa Sheikh Ramadhani Al-Mubarak. Huyu tutakuwa naye inshallah katika eneo la tukio. Mnamuona kwenye mitandao. Sasa ni nafasi adhimu ya kuja kumuona live.
Usimuone tena kwenye mitandao ukasema yukoje yukoje, njoo umuone live katika mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center katika viwanja vya Argentina Yombo Vituka Temeke. Na mashindano yetu kiukweli ni makubwa, ni makubwa kwa sababu nafasi inayochukua unaweza kusema mashindano ya kanda, kwa sababu kuna mikoa ya Pwani inashiriki kutoka Kisarawe, lakini pia kuna mikoa ya Pwani ukipita Vikindu huko, lakini pia madrasa za ndani za mkoa wa Dar es Salaam hizi zimejaa, yani hizo hazielezeki. Madrasa nyingi, tuna takribani madrasa ambazo wa mwanzo walivyokuja kuchukua fomu zilikuwa takribani madrasa hata 50 zimefika, lakini imepita michujo michujo mpaka tunaenda kwenye kilele cha fainali, tumebakiza na madrasa kama 20 ndizo zitakazoingia kuchuana na kuangalia ni madrasa gani ambayo inaweza ikashika kutoka katika ukanda wetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na katika nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano yetu kama tulivyosema awali yanashindanisha madrasa kutoka maeneo tofauti, lakini pia magrupu ya mashindano haya yalikuwa ni magrupu takriban 7. Kuna magrupu mawili ya kina mama ambao wao wamegawanyika katika juzuu 1 na wamegawanyika katika juzuu 3. Na hapo tumesema kwamba wakina mama ni sehemu mojawapo ya onesho la kuweza kuonyesha kwa akina mama namna gani wanajituma katika kukihifadhi kitabu cha Allah. Na ukitaka kulishuhudia hilo au kuliamini hilo, kuna mama mmoja mwenye umri wa miaka 70 naye alikuwemo katika mchuano huo. Wao wameshafanya fainali yao, na fainali yao ilikuwa ni mwezi huu wa mwezi wa 4 tarehe 11. Kwa hiyo makundi mawili haya yamemaliza. Grupu la kina mama ambalo lina juzuu 1 na juzuu 3 wao wamemaliza. Pia tulikuwa tuna grupu la juzuu 3 watoto, tulikuwa na grupu la juzuu 5 watoto, na tulikuwa tuna grupu la juzuu 15. Na hawa nao walishamaliza fainali yao. Wanatarajia kuja kusikiliza matokeo ya nafasi zao katika ushindi. Mashindano yetu haya tarehe 24 ya mwezi wa 4 2021 yatawakilishwa na makundi mawili, kundi la watoto wa juzuu 1 na kundi la watoto wenye juzuu 30. Tumefanya hivyo kwa sababu juzuu 1 ni juzuu ambayo inatia hamasa kwa wazazi, kwa sababu watoto wanakuwa ni wa umri mdogo, lakini wameweza kuhifadhi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kulingana na umri wao. Lakini pia tunasema juzuu 30 kwa nini? Kwa sababu ndio msahafu sasa mzima huo. Kwa hiyo tutaonyesha namna gani watoto wadogo wanavyoanza kuhifadhi kama hivyo juzuu 1, lakini tutakuja kuona watoto namna gani wameweza kuhitimisha kitabu cha Allah kwa juzuu 30. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na makundi mawili tu ya juzuu 1 na juzuu 30. Kwa hiyo karibuni sana tujumuike katika siku hiyo ili tuweze kuona namna gani makundi haya yatachuana na kupata washindi, na zawadi nono zimeandaliwa kwa hao washindi ambao watakao kuwa wameshinda katika siku hiyo.
Naam, huyo aliyetoka ambaye ametusomea Qur'an al-Karim ni kijana wetu katika markazi hii ya Ashabul Kahf Islamic Center, na yupo katika kitengo cha tahfidh al-Qur'an, na kama alivyojitambulisha ni miongoni mwa wanafunzi wetu ambao wamehifadhi Qur'ani nzima, juzuu 30 zote zipo kichwani, na ni katika wanafunzi kama alivyosema ambao watashiriki katika mashindano haya ambayo yatafanyika tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2021. Na tupende kuwasisitiza kwa kuwa mgeni rasmi atakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa Suleiman Said Jafo, na ni mtu wa wakati. Kwa hiyo na sisi tunasema mashindano haya kwa ratiba ambayo tumeiweka yataanza saa 1 kamili asubuhi mpaka mchana saa 7 insha Allah. Shima alaikum ndugu zangu katika imani, Waislamu na watu wote, tunakuombeni basi muwai mapema, kila mtu aje kuchukua nafasi yake, akae tayari kuweza kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kusikiliza na kuona namna vijana ambao wanatoka katika madrasa mbalimbali kutoka mkoa wetu huu wa Dar es Salaam na mikoa ya karibu ya Pwani, namna ambavyo wanakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umahiri, kwa ahkam, kwa tajwid na kupata radha, lakini pia kwa sababu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mojawapo katika aya ambazo ametusomea kijana wetu ni kuonyesha Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi huu, tuje kupata faida na fadhila na thawabu zinazotokana na Qur'ani kuteremka ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Ambapo kuelekea mashindano ya sita ya usomaji na kuhifadhi Qur'an tukufu yatafanyika rasmi hapa, ikiwa mwaka huu ni mara yao ya sita ama mwaka wa sita. Lakini kama vile ambavyo tumemsikia mudiri, mgeni rasmi anategemewa kuwa waziri wa nchi Mheshimiwa Suleiman Jafo ambaye atakuwa hapa. Mashindano haya biidhnillah yatashirikisha washiriki kuanzia juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya 30. Shima alaikum, tuweze kujumuika kwa pamoja katika mashindano haya ya sita kuandaliwa na taasisi ya Kiislamu. Tujumuike pamoja. Nyuma ya kamera ni mshukuru mpiga picha wangu Jafari Chinsi, msimamizi Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa Ashabul Kahfi Islamic Center, mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi tawfik.